Ninaomba mtafute njia ya kushirikiana na Wizara ya Kilimo.
Taasisi zinazojishughulisha na sekta ya utalii nchini zinapaswa kutafuta njia mbadala ya kushirikiana na Wizara ya Kilimo katika kukuza utalii wa kilimo badala ya kuridhika na utalii wa sasa wa viungo ambao tayari umezoeleka. Akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa siku tatu wa makampuni ya wanaongoza misafara wa watalii Zanzibar ZATO hapo hoteli ya Neptune Resort Pwani Mchangani, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema ni vyema vikaanzishwa vituo vingine vya mfumo mpya wa watalii kuishi kwenye mashamba yenye utulivu.
Mfano mwingine mzuri ambao upo eneo la Shakani ni shamba la Msonge Organic Farm, Family Farm, linaloendeshwa na mtaalamu mzalendo Dr. Mwatima Juma. Wageni wanafika kwenye shamba hili, pia hupikiwa chakula asilia kilicholimwa bila ya kemikali kutoka shambani.
Mheshimiwa Hemed Suleiman amesema Zanzibar inahitaji kwa mfano miongoni mwa nchi zenye nafasi ya juu katika kuendesha utalii wa kilimo kama zilivyo nchi za Taiwan, Philippines, Hawaii, Marekani na Brazil, ambapo si vibaya kwa taasisi hiyo ya kuongoza watalii Zanzibar kwenda kwenye nchi hizo kujifunza. Akizungumzia ushiriki wa wanawake katika kuwaongoza watalii hapa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah aliuomba uongozi wa ZATO kutafakari jinsi mwanamke atakavyoingia katika fani hiyo, kwa vile kipindi kirefu sekta hiyo imetawaliwa na wanaume pekee.
Sote ni mashahidi, unapofika uwanja wa ndege wa Dubai utakuta taksi nyingi zinaendeshwa na wanawake, tena waliovaa vizuri. Kwa Zanzibar jambo hili sio geni, ila hivi karibuni tu tumezembea. Mtakumbuka shirika la kwanza la utalii Zanzibar ilikuwa na magari yaliyokuwa yakiendeshwa na wanawake.
Akigusia suala la mapapasi wanaoendesha kazi hiyo kinyume na utaratibu uliowekwa na serikali kupitia mamlaka husika, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliagiza wale wasiohusika na eneo hilo wakiwemo wageni ni vyema wakaacha mara moja.
Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, ni kuagize, ni marufuku papasi yoyote ambaye anafanya kazi kinyume na utaratibu tukaendelea kumruhusu kutunyonya kwenye nchi yetu. Waachiwe wazalendo ambao wanafuata sheria, wanaheshimu sheria, na wao wazungu ama wageni kama wana haja ya kufanya kazi hiyo, basi utaratibu ufuatwe, sheria zichukue mkondo wake. Na jambo hili ukiliangalia unaweza ukaliona jambo rahisi sana, lakini kuhakikisheni kwamba fedha zetu nyingi zinapotea na zinarudi kwao bila ya kulipa kodi hapa kwetu.
Akitoa taarifa ya jumuiya ya ZATO, mjumbe wa jumuiya hiyo Bwana Khalifa Makame kwa niaba ya katibu mkuu wake alisema jumuiya ya ZATO inaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutengeneza matumaini yao na ya wananchi kutokana na utulivu wa kisiasa uliopo nchini. Akimkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Lela Mohamed Musa amesema maelekezo ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuzitaka wizara kushirikiana na wadau wakuu yameanza kuchukuliwa hatua na wizara hiyo.
Kwa hiyo mwenyekiti wa ZATO, usiwe na wasiwasi, majukumu yapo tena makubwa sana ambayo tutataka tushirikiane, ukizingatia kuwa kipaumbele chetu kwa mwaka huu ni kuwekeza zaidi katika vivutio vipya kama.
Katika mkutano huo mkuu wa mwaka wa siku tatu wa makampuni ya wanaongoza misafara watalii Zanzibar ZATO, pamoja na mambo mengine, umezindua mpango kazi wa miaka mitano kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2025, pamoja na kufanya marekebisho ya katiba yake ili iende na wakati. Nikiripoti kutoka Pwani Mchangani, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.